Mwenyekiti wa zamani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ameendelea kuwakalisha vibaya na kuwapasua vikali mno Chama cha Demokrasia na Maendeleo mara baada ya ukaribu wake kuendelea kuwepo baina ya viongozi wa chama cha CCM pamoja na yeye. Na kwa taarifa za Kigogo na kwa mujibu wa kauli za Kigogo hali maarufu, mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakitoa baadhi ya siri na wakitoa taarifa ambazo ni za kuaminika kwa baadhi ya viongozi wa hapa nchini Tanzania, ni kwamba anaamini hivi sasa kwamba mwenyekiti wa zamani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambaye ni Freeman Aikael Mbowe anaweza akawa mgombea uraisi kwa tiketi ya chama cha Chauma, yani moja kati ya chama ambacho hivi sasa unaambiwa kipo chini yake na kipo kwenye uangalizi wa Freeman Aikael Mbowe, licha ya kwamba ukaribu uliopo baina ya viongozi wa chama cha CCM, lakini inaaminika na kwa taarifa za Kigogo ambaye ameendelea kusakama na kupekenyua taarifa ambazo anaamini ziko sahihi kwa upande wa anachokizungumza ni kwamba Freeman Aikael Mbowe, ukiachana kwamba ni moja kati ya wanaharakati ambao hivi sasa wamekuwa wakisemwa kwamba ni wanaharakati wa chama cha CCM, yani nenda mbele rudi nyuma, kubali ama ukatae, Freeman Aikael Mbowe yule yule ambaye hakudhaniwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini ndo huyu ambaye hivi sasa yuko kwenye upande mwingine. Licha ya kwamba sio jambo la ajabu, sio jambo la kushtukiza, viongozi wengi walihama katika vyama vyao. Huyo huyo mwenyekiti Tundu Lissu alitoka kwenye chama cha NCCR Mageuzi na mwisho siku akahama na kwenda kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo pia inaruhusiwa, sio kosa na sio vibaya, kwa sababu hata vyama vingine ambavyo tayari vilikuwa na viongozi wao kama chama cha NCCR Mageuzi, basi kama wangekuwa na laumu wangelaumu mpaka leo, lakini cha ajabu Tundu Lissu hajalaumiwa. Kwa hiyo kwa Freeman Aikael Mbowe kuwa CCM kuwa Chauma bado inaaminika, na kwa upande wake anahisi na anaamini kabisa kwamba kila kitu kipo kwenye falsafa ya siasa jinsi inavyoendeshwa. Kwa hiyo sio jambo la ajabu, sio jambo la kutisha kwa Freeman Aikael Mbowe kuwa Chauma ama kuwa chama cha CCM.